Anatukana sisi viongozi. Mumemsikia jana akitutukana. Wewe endelea kututukana, lakini Mungu anakuona. Hakuna uongozi utapata hapa Kenya kwa sababu hauna respect ya viongozi ambao wametiwa hapo na Mungu. Usifikirie ati Mungu ni Abunwasi, anakuona vizuri sana. Ukitukana mama kaunti Nyandarua, umetukana Mungu, na Mungu atadili na wewe. Na hata tukikuangalia hivi tunaona kweli wewe unatakiwa kupelekwa hospitali, kwa sababu inaonekana ile wivu uko nayo itakuua. Ako na wivu, ako na bitterness huyo mzee. Naomba wazee wa kwetu waende waongee na yeye, kwa sababu anajiharibu hata kiroho. Unatukana nani wewe? Unatukana viongozi, ni wewe uliwaweka kwa kiti. Wewe ndio nani wewe Rigathi? Tafadhali, ikiwa unataka baraka za Mungu, wacha hiyo mchezo. Patia president respect yake, patia viongozi heshima yao. Hiyo tu ndio tunakuomba, na upatie wananchi heshima, wale walichagua hao viongozi. Tafadhali, unaaibisha bibi yako, unaaibisha watoto wako. Tafadhali nyamaza kidogo, nyamaza, nyamaza. Ukinitukana mimi, hata watoto wako nao watatukanwa vile vile. Kwa hivyo, ikiwa unataka amani kwa nyumba yako, patia nyumba za wengine amani. Kwa hivyo we nyamaza. Ukikataliwa hapa duniani, hata juu umekataliwa. Haya, umeona viongozi wamekuja hapa niko kwa sababu wanajua mimi niko na salamu za His Excellency our President, ule tunapenda sana, ule tunaombea kila saa, kila siku. Niko na salamu na siwezi wapatia salamu mkiketi. Na waomba nyinyi wote kujeni hapa, na DJ uweke wimbo ile tutaenda chini. Hey. Kujeni hapa. Kujeni hapa nyinyi wote, hakuna kurudi kwa kiti. Usijali, hatuketi sana tena. Kujeni. Haya, nyinyi mnajua kutii. Asante. Asante. Asante DJ. Asante. Asante sana. Nimeona mumekuja. Ndio.
Haya.
Nani atapokea salamu za His Excellency William Samoei Ruto? Si mnampenda? Hata sisi tunampenda vile vile. Leo tuko hapa Kenya mzima kuwawezesha nyinyi ndio muinue jamii zenu, si ndio? Si mumeona, si muko na kuku, muko na mbuzi, kuna ng'ombe, sari iko, maendeleo iko. Nikisema wezesha mama, sisi wote tunasema inua jamii. Wezesha mama, wezesha mama, inua jamii, inua jamii. Tunawapenda sana. Mungu awabariki. Asante sana.
Asante.
Wapi Marianne?
Asante.
Kidogo.
Asanteni sana. Sasa nyinyi bado mkae hapa. Wapi ya ACC? Tupatiane vote of thanks, alafu ofisi yangu itawaangalia kutoka hapo.
Haya, asante sana.
Mama Mlai.
ACC. ACC ana.
DJ, wamesema uweke Mama Mlai after this. Ngoja.
Haya, asante. Karibu bwana ACC.
Asante sana, asanteni sana wananchi watukufu, waheshimiwa wote ambao wamekuja hapa. Mi nasema asanteni sana na Mungu awabariki. God bless you all. Asante.
Kama vile hata tunaongea saa hii juu ya mambo ya gender based violence. Mniruhusu sasa ya mwisho Gen Z kijana. Gen Z kijana, karibu kuja fanya mambo yako.
Nami kwa jina la Yesu ningependa kuwasalimu hamjambo. So I would like to take this opportunity to thank all of you for turning up to this important event for today. So, oh, niongeze volume. So I would like to thank all of you for turning up to this important occasion of kukemea hii maneno ya gender based violence. Gender based violence imetuua sana. So tunasema asante mheshimiwa kwa kuleta watu tukemee gender based violence. Nikijaribu kuona pale waheshimiwa wanang'ara, wanang'aa kabisa. Hiyo inamaanisha kwamba kule ambapo wanatoka watu pia wanang'aa na wanakaa vizuri. So hapa tu ningependa kusema hapa we've got leaders, Makiti politicians. You know, there is difference between a politician and a leader. A leader is someone who is begged by people to go to the office to serve the nation. A politician is someone who is buying, ananunua watu apelekwe ofisini. So wale waongozi ni watu ambao wana invest kwa manufaa ya nchi kusonga mbele, wana invest. Lakini wale wanasiasa ni wale watu ambao wanachukua mali ya serikali na kutumia kwa njia ambayo haifai. So kwa sababu pia mimi ni msanii, ningependa tuimbe kidogo nitumbuize hii meeting yetu ya leo. DJ, kuja na hiyo muziki.
Leo alikisha shamra fire. Mame.
Mashida zinatuandama lakini
Mashida zaniandama mie. Maisha korom siku hizi leye. Ndo huyu mama ananipigia simu. Kale mama mweche chebo sukaruk. Akwani ane kasomye chebo lunch.
nani huyo?
Kakule. Na tena dadi kokasirwa message. Kale chekitupche kakosom school fees. Akwani ane kawelwel landlord.
Oye korom. Kama si muziki Yesu.
Kama si mziki Yesu yatwana angotomi ole kiachilile kona second chance. Kama si mziki Yesu yatwana
Umefungua biashara lakini haileti. Umefanya bodaboda haileti. Tafadhali sana omba Mungu akupee chance nyingine ya maisha. Kuna njia nyingine Mungu amekuwekea mahali. Piga magoti, omba.
Nataka this, nataka that, nibuy things.
Gen Z, you are expensive, you are expensive.
Na wale mambo kebe no kweka promise chebo kasisiek.
Hawa ni fake politicians wana promise kazi na hawatimizi.
Ile upendo kikoityi kimi competition.
Yes. Hao waongozi wetu wanatumika ambao wana
Enyewe dunia na maneno yake.
focus, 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 Gen Z focus.
Ambeyango chekimwa kimugulmet.
Jitetee, make sure unajitetea.
Jitete.
Jitetee. Hey, hey.
Kama si mziki Yesu yatwanorage. Angot komi ole kiachilile second chance.
Asante kabisa. Asante sana, asante sana.
Kama si mziki
Wapi makofi ya GNC? Asante sana, asante sana. Mame mwenyewe. Asante, asante kabisa.
Gen Z nimewasalamia badala yao kunisalamia, si ndio? Na nitapanga hao Gen Z wote wawili saa hii. Haya, sawa, tunaenda mwisho, lakini kabla sijaita mtu wa mwisho, mniruhusu tu niwakumbushe kuwa university yetu ya Kobujoi iko karibu ifike. Iko karibu kabisa kabisa kabisa, na tumeweka pesa kwa budget ndio university iweze ianze. Na tulisema kuwa ile shule ya Aldai Boys tutaisongesha, tuende tutengeneze shule nyingine ya Aldai Boys ndio watoto wetu wa kiume waweze kuendelea kusoma. Pili, hivi majuzi tulileta birth certificate hapa Aldai na iko hapa hapa Kobujoi, ndio sisi tusiende tena huko Nandi Hills tukitafuta birth certificate, ndio? So hiyo service imefika hapa kwetu, na sasa sisi tunatafuta birth certificate hapa. Tutaketi na DC tuanze kwenda ward by ward, ndio nyinyi msikuje hapa Kobujoi, tutakuja pahali mko ndio muweze kupata birth certificate. Sawa sawa. Na ya mwisho, kwa sababu leo tuko na wageni, si siku yangu ya kuongea mengi. Ajenda yangu ile agenda 4 yangu bado inaendelea. Mambo ya masomo, si mnajua bado naendelea na masomo? Na mnajua chenye inaendelea? Chakula yetu ya secondary schools bado inaendelea. Kuna mtoto hapati chakula shule? Si wote wanakula? Na fees ni ngapi? 1000 per term, si ni kweli? Haya, mambo ya stima ndio hiyo bado tunaendelea. Tunataka kuhakikisha hii Aldai yetu imetoka from 22% connectivity to almost 70% connectivity by the time tunaenda elections ya 2027. Mambo ya maji, wamama wetu bado mnaenda mtoni, lakini mimi ni mama kama nyinyi. Ile kubeba maji kwa kichwa, mimi nilisema tutasaidiana tuweze kutoa hiyo. Na kitu ya mwisho ni mambo ya barabara. So far barabara zetu ziko aje? Zinapitika sasa? Lakini tunaendelea kuweka bidii tuhakikishe kuwa tumepata barabara nzuri ndio tuweze kupeleka mazao yetu ziende sokoni. Programs ya President, affordable housing zinaendelea. Markets, muona soko? Soko ya Kobujoi karibu ishe. Na tunapata ingine huko Serem na ingine huko Kaptumo. Si tumpigie president wetu makofi jamani. Affordable housing ndio hiyo huko Kaptumo inaendelea. So tunajua kuwa serikali bado inatuchunga, inatujali, inatukumbuka na tuko na maendeleo yetu ambayo inaendelea na kukuja. So kwa hayo mengi na machache, leo iko siku yangu kubwa, iko siku ya nyinyi kusalamiwa na wageni, na nafikiri mmefurahia sana wageni wetu, si ni kweli? Mnataka warudi? Warudi next week ama wakae kae kidogo? Ama walale? Walale. Nani atapeleka kwao leo? Sisi wote tunapeleka hao wageni wote kwa nyumba moja, ama kila mtu anachukua moja moja? Kila mtu moja moja. So wasiende leo. Ehe, mimi naona vijana hapa wamesema wanataka Jematia. Nimeona vile mlimwangalia hivi. Na wengine hapa naona mlikuwa mnaangalia huyu Ngeleche, mnasema hapana. Na Toto Simba si Toto tena. So nataka kuwaambia hawa. Sasa Toto ni nani? Poleni. Lakini atatuchungia Toto, si ndio? Huyo Toto sasa mtoto wetu ndiye atakuja kuchukua. Lakini mlisikia ule wa Coast? Huyo wa Coast abaki ama alete msichana wake na kijana wake na hao wote. Mmeonaje? Mmemwonaje? Na tukienda huko Kitui, mnaonaje huko Kitui kwa Wakamba? Ni huyo. Mnamtaka huyo? Na huko Kisii, mnaonaje wa Kisii? Ako aje? Na tukisonga kidogo hapo Nyamira, mnaonaje? Ako sawa? Na wa Kericho je? Na mkimbiaji wetu wa Kericho ako aje? Ako sawa? Mnaona ako sawa? Na huko Kakamega?
Eh? Hapo sawa? Tuko sawa wote?
Q Boy DJs.
Na huko Pokot? West Pokot tuko sawa? West Pokot abaki? Na Wasamburu je? Hebu angalia Wasamburu vizuri. Mnaonaje? Wamama mnaonaje? Eh? Na wale Uasin Gishu mnaona wako aje? Wote wa Uasin Gishu ni majirani wetu hawa, si ndio? Tunawaambia nini? Na wamama wote wenye wamekuja hapa leo tunawaambia asanteni kwa kuja Aldai, rudini Aldai. Hao watu wa Aldai wanasema ingekuwa hamna kazi huko Nairobi mngelala, lakini kwa sababu kesho ni bunge na tunapitisha budget, tunahitaji hizi numbers huko bunge ndio tuweze kupitisha hiyo budget. Sawa sawa. So acha nimuite chairman wetu wa hii kikundi yetu ambaye ni women rep wa Nyandarua, na pia yeye ni mdosi wetu. Yeye ndiye anatulipa mshahara. Yeye ni member wa Parliamentary Service Commissioner. Yeye ni commissioner wa Parliamentary Service Commission. Mheshimiwa Faith Gitau, karibu sana na watu wako. Wapi zawadi yake?
Twende tu namna hiyo. Wenye tumekaa chini piga makofi namna hii.
DJ Victor.
Twende namna hiyo.
Q Boy DJs. DJ Victor. DJ Victor.
Twende namna hiyo. Asante sana DJ.
Haya, sasa hii zawadi tumepatia hawa, kuna kibuyu ya maziwa, na hii kibuyu haiendi bila maziwa. Maziwa ya Aldai hawa mama watakunywa ndio waweze kukumbuka Aldai tena, si ni kweli?